Yo yo, bwana Moshi right now. Mimi naitwa Wizo watu dada, mambo mzima eh?
Poa.
Ah, ndala imeanguka huko. Umeanza hii biashara lini?
Muda sana.
Muda mrefu kama miaka mingapi?
Miezi miwili mitatu.
Ndio muda. Sasa kwa mfano ulikuwa unasafiri sawa, unaelekea Mtwara, mkafika sehemu gari ukawa unajisikia kichefuchefu, ukashuka kwenye gari sawa. Ulivyoshuka kwenye gari ukaenda kutapika, unarudi gari imeondoka na vitu vyako vyote uliviacha kwenye gari. Nasikiliza vizuri, uliacha kila kitu kwenye gari mpaka simu ukawa umeacha kwenye gari, gari ikawa imeondoka sawa. Umebaki pale masaa 12, hapiti mtu, alipiti gari, hakipiti chochote. Kuna mtu alitokea ili akupe msaada, anaitwa Musa. Musa ili akupe msaada wa kuwasiliana wewe na ndugu zako, lazima ufanye naye mapenzi. Wewe utafanyaje?
Siwezi kukubali.
Huwezi kukubali. Kwa hiyo upo tayari uendelee kubaki pale pale kwa sababu huwezi kufanya mapenzi na Musa.
Kwani kwenye gari lazima ushuke? Si unaweza ukatafuta msaada mwingine uko kwenye gari.
Eh. Ah, kwa hiyo maana yake wewe utatumia plani B. Ah.
Sitataka nishuke.
Ah.
Sababu gari si ya kwangu peke yangu, ni ya watu wengi.
Ah, okay. Ah. Sawa sawa. Wewe unadhani inawezekana?
Inawezekana.
Kweli? Sasa na swali jingine hapa. ULISHAWAHI kuwa kwenye mahusiano?
Mahusiano.
Eh.
Sijui.
Uliwahi kagua simu ya mme wako?
Sina mahusiano, kwa hiyo siwezi kuwa na mume.
Hauna mahusiano wapi? Una mahusiano bwana.
Yapi?
Umeyaficha.
Eh?
Umeyaficha.
Sijaficha.
Kati ya mwanaume mwenye fedha na mwanaume maarufu, yupi ambaye unaweza ukadeti naye?
Hebu rudia.
Kati ya mwanaume mwenye fedha na mwanaume mwenye umaarufu, yupi wewe ni wa kwanza kudeti naye, unaweza ukadeti naye?
Bado, bado.
Eh?
Bado.
Ah. Haina noma. Mimi naitwa Wizo wa Watu, niko Moshi, Tanzania. Mimi nikwambie hii ni noma. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia habari nyingi zaidi. Lakini kumbuka Mandalandara, au sio? Tunapatikana hapa. Ukiona bidada huyu basi usisite kumuungisha, utakuwa umetisha kinoma noma. Yo, nyuma ya kamera mwanangu anaitwa Last Sina.